Wandugu, Bwana anapoonya anakamataka muda wa kuonya mtu na kumwambia tengeneza vitu yako. Yaani pale uko na kabisa muda mzuri sana wa kutengeneza. Lakini ukifanya moyo mgumu, ukikawia, ni hatari. So unaona mimi nakamata muda wa kutengeneza. Hivi vimwavi vilitupiwa hapa, ndaweza sema hii kitu kingali kizuri, naweza nikakichunga. Mbona vitu vya mzuri viko hapa, unaweza trie. Mbona kungali mavitu mzuri mzuri. Ona hisi ni kukisukula tu na kukichunga na kukichunga na kingali kitafanya kazi. Ungali na muda wa kuangalia vizuri vitu yako. Lakini usiposikia Bwana anapokuja, yeye ni kurarua kila kitu, hata angalia iki iki iki, maana umepoteza muda. Aseme Bwana Yesu alipofika karibu, aliona mji wa Yerusalemu, akaulilia akisema, ungelijua Yerusalemu wakati wa visitation yako, wakati Yesu alikuja, ungelijua ile wakati, ungekuwa unakesha, ungekuwa vigilant. Lakini sasa yamefichwa machoni pako, utaangamia, batakuangamiza. Kwa hiyo Mungu anapoambia mtu tengeneza, awe nani awe nani, usifanye moyo kuwa mgumu. Mungu atusaidie. Na mambo ambayo yanahusu taifa, Mungu atusaidie. Unaweza kuwa wewe binafsi, taifa wala watu, kikundi cha watu, communauté wala tribu wala unaweza kuwa wewe binafsi, kuna saa unajitahidi kuishi maisha ya utakaso, ya utakatifu, lakini wengi kati yenu wamefanya dhambi. Wewe unaweza ukasimama kwa kuombea taifa lako rehema. Kusikose vile wamoja wanakuwa wanasema, basi si njo benye zambi, basi si njo benye tulianzaka, jua nini si njo tutaomba msamaha, mambo kama vile. Maandiko yanasema toute notre justice katika kitabu cha Isaya est comme un vêtement souillé, nous sommes sauvés par la grâce. Yaani tukianza sema haki zetu, tunaanza kujitetea mbele za Mungu. Sisi hatuko hivi, hapo njo wanatuwaka, hapo njo wanaanzaka, hapo hivi na hivi wanatuchukia juu sie tuko hivi na hivi. Tunaanza jipatia haki mbele za Mungu. Lakini maandiko yanakataa toute notre justice, haki yetu yote ni kama nguo inayochafuka. Ni kuomba neema ya Mungu. Na unaposikia sauti, tengeneza. Mtu anayekuletea ujumbe wa kutengeneza, usimwone kama vile ni adui. Ni sababu Mungu anakupenda, anapenda utubu. Usimwone kama vile ni adui yako. Mungu atusaidie tuwe wanyenyekevu. Danieli, ukisoma kitabu cha Danieli sura yake ya 9, Danieli alipoona hali ya Yerusalemu, Danieli alishuka mbele za Mungu, akaomba Mungu msamaha juu ya taifa lake. Akaombea taifa lake, maki ijalishi zambi gani, ijalishi nini nini, akaombea taifa lake msamaha, akalilia Mungu, akatubu. Na siwazi kama Danieli alikuwa anafanya mavitu yenye ilikuwa vinafanyika, mazambi za aina mbalimbali, lakini aliomba msamaha kwa ajili ya wengine. Tukisoma kitabu ya Ayubu, Ayubu vile vile alikuwa anaombea watoto wake msamaha, hata kama yeye hakuwa anafanya hiyo mazambi na hajui sasa watoto wangu walienda huku na huku, kuna mara kule walimkosea Mungu, anafanya sacrifice za zabihu, anaomba msamaha juu ya watoto wake. Na wakati Danieli alipoombea taifa lake msamaha, utaona kwa hiyo yake ya 9 na ya 10, malaika Gabriel alitumwa kwake kumletea majibu. Msamaha ni kitu kikubwa sana, kuomba huruma. Usijitape aseme mimi sifanyake zambi, kama vile wamoja nina waambiaka wanasema mimi sifanyaka zambi. Zambi wote wamefanya zambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Ni kuomba Mungu rehema. Na kama unaona weye hauyafanyaka zambi, Daudi alikia sema katika kitabu cha Zaburi, E Bwana, unichunguze, unichunguze, uniangalie, unichunguze, uone kama ndani yangu niko katika njia mbaya, kama niko katika vitu vibaya. Unichunguze na unijue, uyajaribu mawazo yangu. Ukiona ubaya ndani yangu, nitoe hapo, ukanitie katika njia ya kweli. Tusikuwe tunajipiga kifua ya kuwa si ndio tunafaa. Tukikosa, kama tunajua, kama hatujui, tumuombe Mungu tu rehema. Na Mungu akituma watu, tusianze fanya mioyo migumu kuanza kujiinua, si njo watakatifu. Mungu ni mtakatifu na wanaomuhitaji wanahitajika kuwa watakatifu. Ndio watu wote hawatasikia, watu wote hawaokoki, watu wote hawana hiyo neema ya kutubu, lakini wewe unayesikia usifanye moyo mgumu. Mungu atusaidie sana.